Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahi sauti imeitikiwa na watoto, na leo ni siku ya furaha, tunajumuika na watoto mayatima tupate kula nao. Ningeliomba hii salamu tuitikie sote, kwa sababu salamu maana yake amani, na serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar na ya Tanzania inatuhamasisha amani, na hapa tupo tuna amani ya kutosha chini ya viongozi wetu wakuu pamoja na watu wote waliohudhuria hapa. Naomba tuitikie salamu kwa nguvu ili tupate fadhila za salamu. Kutoa salamu sunna, kuitikia lazima. Usipoitikia unapata dhambi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barakallahu fik. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, Makamu wa kwanza wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Waziri wa Katiba na Sheria, Mheshimiwa Mufti, Mheshimiwa Kadhi Mkuu, wake mama zetu wa viongozi na meza kuu na watu wote, insha Allah. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia mimi na wewe leo kujumuika hapa katika jambo hili adhim, jambo kubwa katika mambo makubwa sana ya ulimwengu. Basi hili ni jambo kubwa kuliko mambo yote, kwa sababu tumekusanyika kwa ajili ya watoto mayatima, na mayatima ni vipenzi vya Mwenyezi Mungu, na ukimshughulikia yatima basi Mwenyezi Mungu atakuangalia wewe kwa jicho la huruma na rehma mara mia zaidi kuliko kile ulichomwangalia yatima. Mayatima, Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an aya fupi sana anasema, wa atal mala ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira, na mtoe mali zenu muwalishe chakula, tena kile chakula mnachokipenda, mutoe mali zile mnazozipenda kwa ajili ya masikini, mayatima na wafungwa. Wote hawa ni wahitaji. Lakini Mwenyezi Mungu kwa nini kaeka maskini kwanza halafu kaeka yatima? Maskini wapo wengi sana wa kila namna. Anaweza mtu akawa yatima lakini akawa si maskini. Lakini yatima anabeba yote mawili, yeye ni maskini na yeye ni yatima. Kwa hiyo kumwangalia yatima umemwangalia Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Allah atayaangalia yako ambayo ni mazito. Saa nyingine sisi tunakumbana na vitu vizito katika maisha, ili Mwenyezi Mungu akusafishie njia, mambo yaende sawa. Wallahi, muangalie yatima, mlishe yatima, msomeshe yatima, muweke katika mahala anapostahiki yatima, kama unavyowaweka watoto wako na watu wote. Na ndiyo hadithi iliyosomwa hapa na mayatima wetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba yeye Mtume Muhammad, ana wakafilul yatim, yeye Mtume pamoja na yule anayemwangalia yatima, alisema hakadha fil janna, alionyesha vidole viwili, maana yake atakuwa naye pamoja peponi. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakaa katika pepo ya hali ya juu, pepo ya Firdaus, sio pepo ya mchezo mchezo. Maana yake na sisi tujitahidi tuweko pale na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna mtu anataka pahala panyonge panyonge, kila mtu anataka akae pahala VIP. Kwa hiyo ili tuwe VIP katika janna, basi tuwalishe na kuwatizama mayatima, tutakuwa pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika pepo. Kwa hiyo jambo hili ni langu mimi, lako wewe, la yoyote anayesikiliza aweze kuyafanya haya, kuwalisha mayatima. Mayatima hapa leo wanalishwa 1000. Mayatima hawa 1000 nafikiri ni robo tu katika mayatima waliokuweko Unguja na Pemba, au theluthi tu, wako wengi sana. Lakini wamebahatika hawa 1000 kuweza kulishwa siku ya leo. Sio kwamba wakila leo kwamba hawahitaji tena kula kesho, na kesho mbali, jioni tu wanahitaji chakula chengine. Hili ni moja, ni uhamasishaji, lakini tuwatizame mayatima hawa, chakula chao cha kila siku, mavazi yao, elimu yao, afya zao na vitu vingi sana ambavyo ni huduma za kijamii za kawaida ambazo hakuna wa kuwaangalia hawa Isipokuwa ni mimi na wewe, wala hakuna mwingine. Kwa hiyo tuna haki ya kuyafanya haya, ya kuwasaidia viongozi wetu ambao wamelianzisha hili. Mke wa makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar, mke wa rais wa Zanzibar, mke wa makamu mstaafu, makamu wa pili na makamu wa pili wa sasa, wote hawa wameliona hili jambo walifanye kwa ukubwa wake, ili watuhamasishe sisi wengine tuje hapa tushirikiane nao katika dhahabu hii, katika jambo hili, katika umoja huu, katika thawabu hii ya kufuta madhambi tuliyokuwa nayo. Maana kumwangalia yatima, Mungu atakufutia dhambi zako. Kwa sababu gani? Umetoa sadaka kwa ajili ya kumpa yatima, na Mtume anasema da'u mardhakum bisadaqa, tibuni wagonjwa wenu kwa kutoa sadaka. Kwa hiyo kumwangalia yatima ni sadaka nzuri, na umeipeleka mahala pake, yale mazito uliokuwa nayo Mungu atakuondoshea. Kuna watu wengine wana matatizo hapa makubwa makubwa. Mwingine anafikiria, sijui nitafukuzwa kazi kesho. Sasa ili usifukuzwe na jina lako mheshimiwa akipelekewa asilione, mlishe yatima. Mheshimiwa atakuongeza muda, atakwambia endelea na mambo yataenda vizuri. Watu wanaogopa. Sasa ili usifukuzwe na mheshimiwa rais akipelekewa pale majina, wewe umemlisha yatima, hata kama una dhambi umeifanya, basi mheshimiwa atakusamehe na Mungu atakusamehe, alafu unaendelea na mambo yako kama kawaida, na pengine upewe nafasi nzuri kwa sababu ya kuangalia mayatima. Kwa hiyo wale wenye wasiwasi wa kutimuliwa, basi wasiwe na wasiwasi, lisheni mayatima, Mungu atakupeni kheri zake. Mengine, wagonjwa, kuna watu wana maradhi mengi hapa ya kila namna, sukari yeye, presha yeye, sijui kifua kikuu yeye, matatizo mengine mazito. Wallahi ukimlisha yatima, Mungu atakuondoshea maradhi uliokuwa nayo. Na wengine pia wanarogwa, jambo mmeambiwa nsiliseme hili na katibu mtendaji wa Mufti la kurogwa, lakini ili usirogwe, mlishe yatima, basi yataondoka yale mambo ya kutumiwa vijini vibaya vibaya vya kukuharibia haribia. Mwenyezi Mungu atujalie tuwaangalie kwa macho manne hawa mayatima, tusemeni amina inshallah, na tuweze kuwashughulikia kama mayatima tuliokuwa nao hapa. Kuna mambo muhimu ambayo wanatakiwa wawe nayo, waweze kufanyiwa. Jambo la kwanza ambalo wanatakiwa wafanyiwe, wanahitaji magodoro ya kulalia. Hawana magodoro hawa ya kulalia. Sisi tunalala pazuri, lakini hawa hawana mahala pa kulala. Sasa nani wa kuwalaza hawa vizuri? Ni sisi. Na jambo la pili, bima ya afya. Na bima ya afya ni jambo muhimu sana katika kuwaendeleza na kuwasaidia mayatima. Ni jambo la kwanza na ni namba moja, kwa sababu wakiumwa hawa watahangaika, watapata tabu, watakuwa hawajulikani nani awatibu. Inaweza ikatokezea mtihani mkubwa sana katika hili. Mimi nitakupeni kisa kidogo, Mheshimiwa Rais, kwa ruhusa yako. Kuna siku nilikuwa nafanya dua katika harakati zangu za dua, akaja mama mmoja maskini sana, ana viatu vyake chini kafunga waya, nyuma kwenye kisigino imelika lesoli kwa sababu ya umaskini aliokuwa nao. Basi yule mama amekuja ananiambia, Sheikh Mardhia, nataka unifanyie dua na matatizo mengi. Nikamwambia njoo. Akaja yule mama, nikamfanyia dua. Baada ya dua mimi nikampa mtihani, nikamwambia toa sadaka. Mtu wenyewe yeye anastahili apewe, lakini mimi nilimwambia toa sadaka. Akasema mimi nina 500 tu. Nikamwambia toa hiyo hiyo. Akanipa 500, kisha nikamrejeshea ile 500. Nikamwambia hii sasa nakutuma, kwa sababu shanipa misadaka ni yangu, peleka njiani, ukimuona maskini yoyote mpe. Basi yule mama akachukua 500 ile, akatoka akaenda zake. Akaona nikipanda daladala hapa na ninapokwenda mbali na pesa nilokuwa nayo ni hii 500 tu, na hii mimi si yangu tena, basi bora niende kwa miguu. Akatembea kwa miguu. Kufika mbele akamkuta maskini mmoja kakaa kitako katika kiti katika petrol station, na chini ya petrol station pana ATM machine. Yule maskini hana miguu miwili, kakaa kitako pale. Basi akaenda akampelekea ile sadaka. Maskini mwenye asili ya Kihindi, alikuwa ni Muhindi. Akampa. Yule mtu akamuuliza, mbona unanipa hii mama? Mama akasema, nakupa hii kwa sababu nimeambiwa nitoe sadaka, kwa hiyo mimi nakupa sadaka yangu, maskini huna miguu miwili. Mama kachoka kuliko yule alikuwa hana miguu miwili, lakini kampa sadaka. Yule mtu akamwambia, njoo mama. Ilikuwa Dar es Salaam, Mheshimiwa Rais, mimi nilikuwa nafanya dua Magomeni, kwa hiyo basi hili jambo alitembea kwa miguu mpaka Faya pale kuelekea Kariakoo, katika petrol station ya Faya ndio alimkuta huyo maskini. Basi yule Mhindi akamwambia, njoo mama, unaenda wapi? Akamwambia, naenda kwangu Mbagala. Mbagala kutoka hapa na Mbagala mbali sana.
Akamwambia naam, natawakal. Sasa unaenda kupanda daladala wapi? Akasema sina hata pesa ya daladala. He, sasa mbona 500 umenipa? Nimeambiwa nitoe sadaka, kwa hiyo nimeona nitoe sadaka kutokana na matatizo yangu. Kumbe yule Muhindi si maskini. Unajua wenzetu hawa wenye asili asili hizi wanasaidiana sana, na sisi inshallah tusaidiane, tusemeni amina inshallah. Tusiwe kazi yetu majungu na fitna tu, manake sisi wengine fitna, majungu, kuharibiana ndio tunaona ndio mtaji. Haifai. Nafasi tuliokuwa nazo ni amana na Mungu atatuuliza. Tujitahidi sana tuache majungu na fitna na uongo na uzandiki na kuwasema viongozi wetu katika mambo yaliokuwa hayafai. Tuacheni ili Mungu atupe rehema. Rehema huipati kama kazi yenu majungu na fitna. Na watu wengi wanapenda majungu na fitna. Nani na nani anasema kuanzia leo majungu basi na fitna? Mkono juu. Wote wanasema zamani walikuwa wanayo majungu, sasa hivi basi. Inshallah Mungu atusamehe. Tuitikieni amina inshallah. Ndugu zangu, baada ya hapo alipompa ile sadaka, yule Muhindi akamwambia mama, akampigia mtu simu, akaja na gari kubwa, akaingia yule mama ndani ya gari, akaambiwa mpeleke mpaka nyumbani kwake na mpitishe sokoni, mnunulie kila anachohitaji. Akanunuliwa vitu, yule mama anashangaa tu, akaingia kwenye gari kubwa, anasema hajawahi kuipanda toka azaliwe, na akaenda zake mpaka akapelekwa kwake. Na kwake alipofika, kumbe anakaa na mayatima watatu wamo ndani ya nyumba ile, na kijumba kilikuwa ni kibanda kimefungwa vitambaa tambaa tu, maana yake ukiweko nje unawaona ndani hata wakivaa nguo. Walikuwa katika hali mbaya sana. Na wallahi yule mama analia kwenye gari, na akakabidhiwa milioni 2, akaambiwa hizi zitakusaidia. Aliyempeleka alikuwa si Muislamu, dereva yule Muhindi alikuwa anaitwa Daniel, si Muislamu. Lakini alipofika pale yule Daniel anamuuliza yule mama, mama ndo unakaa humu? Ndiyo. Na mayatima? Ndiyo, nakaa humu na mayatima. Wangapi? Watatu. Alilia yule Daniel, alilia machozi kuona maisha ya yule mama. Umeona? Basi alivolia akamwambia, akampigia simu bosi wake, akamwambia huyu mama ana maisha magumu, anakaa kwenye kibanda na mayatima na kadha, kibanda yenyewe kaazimwa, sio cha kwake. Mwenyezi Mungu akajalia yule Muhindi asubuhi akasema nataka nikapaone. Akapelekwa pale katika ile nyumba, akaiona mazingira, kanunuliwa yule mama nyumba Mbagala zake mkubwa ya nafasi, na akafunguliwa mtaji wa kuuza mkaa, akaekwa mabanda ya mkaa yakafunguliwa, akapewa lori zile za kubeba mkaa 6. Na wallahi mimi sikumuona baada ya siku ile, na akakimbia kwenye dua, simuoni tena, lakini bize, unajua unapokuwa na nafasi unakuwa bize. Baada ya miezi mitatu ndio akaja kaniletea sadaka mimi milioni 15. Ananiambia Sheikh Mardhia, sadaka yako. Mimi sikumjua yule mama, namuuliza we nani? Ushanisahau? Mimi ndio yule nilokuja ukaniambia nitoe sadaka 500. Unajua alikuja kizee, sasa hivi kaja kijana. Unajua umaskini unazeesha. Mtu akiwa maskini sana anazeeka mara moja. Ndio mshairi akasema, inna darahima fil amakini kulliha takhsu rijalan mahabbatan wa jamala fahiya silahu liman arada qitala wa hiya lisanu liman arada fasaha innal ghaniya idha tahaddatha bi khata'in qalu asabta wa saddaqu ma qala. Hakika ya pesa katika pembe za dunia, taksu rijala, inamfanya mtu anapendeza, anatisha na anapendeza. Mwenye pesa anatisha na anapendeza. Hata akiwa mbaya wa sura, akija akiposa binti yako utamsifu, he, ana weusi wa kujongoa, anang'ara, utampa tu. Nenda kaposeweza, unafukuzwa. Wa hiya lisanu liman arada fasah. Pesa ni ulimi wenye kuzungumza vizuri. Mwenye pesa hata kama hajui kusema, lakini ataonekana kasema vizuri. Wa hiya silahu liman arada qitala, na ni silaha kwa anayetaka vita. Kwa hiyo mshairi anamalizia anasema, innal ghaniya, hakika tajiri, idha tahaddatha bi khata'i, anaposimulia jambo hata kama uongo, qalu, wale wapambe wa chini. Mheshimiwa, kuna wapambe wa chini hao, unawezekana hao ni wabaya kweli kweli, na ndio wanaomfanya mtu aonekane mbaya hata kama mzuri. Qalu, wapambe husema aswabta, umesema kweli mzee, hata kama kakosea. Wasaddaqu ma qala, na wanasadikisha yote anayosema hata kama wanatizamana, hapa tumedanganywa, lakini hivyo hivyo hao wanakuwa hawatupendi. Lazima mtu akwambie ukikosea, anakwambia hapo umekosea, fanya hivi kwa hikma, basi mambo yatakwenda sawa. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tujitahidi kuangalia mayatima. Budget inayotakiwa hapa ni milioni 50 maximum ya kuweza kushughulikia haya masuala ya bima ya afya kwa watoto wote 1000 hawa, pamoja na mambo mengine. Naam. Watoto mayatima wanahitaji kusaidiwa.
Inatakiwa bajeti ya milioni 50. Milioni 50 kitu gani? Ni kitu kidogo sana. Na wallahi kama tungelikuwa sisi tunalijua umuhimu wa jambo hili kwa moyo kweli kweli, wallahi wa atal mala ala hubbihi, hii aya tamu sana. Toeni mali mnazozipenda. Ukiambiwa utoe sadaka kuwalisha mayatima na maskini, usiangalie ile noti iliyochoka choka, angalia hasa fungu maalum, toa kwa ajili yao ile unayoipenda. Hata kama unataka kwenda kumnunulia mtu gari, manake kuna watu mashallah, akiambiwa na kidawa nunua gari, nataka V8, ananunuliwa. Kidawa yenyewe hata kumuoa hajamuoa, atanunuliwa V8, atanunuliwa kila kitu. Lakini katika mayatima anakwambia nimepata matatizo kidogo, nisubirie, kama walivyoekti kina makombora hapa. Ndugu zangu, hili ni jambo letu. Mayatima 1000 hawa tunakula nao sasa hivi, tukimaliza hawa njaa wanayo pale pale. Tizama huyu mama nilimpa mtihani wa kutoa 500, kapata kila kitu, na kwa sababu anakaa na mayatima. Na mimi wala sikujua kama anakaa na mayatima. Mwenyezi Mungu alimpa mtihani. Unajua, mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sumbulati mi'atu habba. Mfano wa mtu anayetoa pesa yake, gharama yake, mali yake kwa ajili ya Mungu, kwa takwa Allah, basi sawa sawa na mtu amepanda punje moja ya mpunga, ile punje ikatoa mashuke 70, na katika kila shuke moja likazaa punje 100, na Mwenyezi Mungu humzidishia mtakaye. Wallahu wasiun alim. Na Mungu tajiri, Mungu tajiri sana. Wewe ukitoa Mungu anakupa 1 kwa 10, tena kwa 70, kwa mamilioni, kwa kile unachokitoa kutokana na nia yako. Kwa hiyo tujitahidi kuyafanya mambo ya kheri. Kheri yoyote tunayokutana nayo tusiiache. Tusihangaike kutafuta kheri. Kheri nyingi sana, lakini tukiiona mbele ya macho hakuna kuiwacha. Na ndio maana sisi wengine tukiambiwa jamani kuna mayatima, tunajikusuru chochote tulichojaliwa tunakitoa, hatuwezi kuacha, kwa sababu tunapata sisi zaidi faida kuliko wale ambao tunaowapa. Ndugu zangu, kwa pamoja hili jambo si la rais wala si la makamu wa kwanza wala makamu wa pili wala la viongozi wetu. Hili ni jambo letu sote kwa pamoja na umoja wetu, tuwasaidie mayatima. Bajeti inatakiwa milioni 50. Ningeliomba zitapita nafikiri bahasha maalum na watapewa watu wote bahasha hizo. Usitie 1000 wala 10,000 wala 20,000. Mimi najua hapa kuna watu wana uwezo. Wallahi kama si mambo ya itifaki leo ningewasimamisha watu hapa na mngemwambia we toa milioni 10 na atatoa. Milioni 20 atatoa. Mbele ya Mheshimiwa Rais yupo hapa na anaona na anasimamia nchi yake na watu wapo hapa. Wengine wataogopa kuzitoa, ndio hivyo tena, wataona kama tutatumbuliwa. Hautumbuliwi hapa. Hapa unawapa mayatima. Na mnayo miradi yenu mengine mashallah mnayoifanya, mnapata riziki, hamtegemei mahala pamoja. Kuna mtu mmoja aliniuliza, we Mardhia pesa unapata wapi? Nikamwambia mimi wananiletea majini. Akakaa kimya. Maana yake watu wanapenda kujadili na kuhoji. Mwingine akaniuliza, Salum Mardhia we pesa unapata wapi? Mimi naambia kul huwallahu, tunamsomea mtu ananipa milioni 100, milioni 200 ananipa, kwa sababu anajua umuhimu wa Qur'ani. Kwa maana hiyo basi, ndugu zangu, naomba kwa umoja wetu sote pamoja tuchangie jambo hili, tuwe tayari na Mungu atuondoshee maradhi mazito, mitihani kupitia kuangalia vipenzi vya Mwenyezi Mungu mayatima. Nahitaji inshallah bajeti ya milioni 50. Naliacha kwenu hilo jambo, naomba muweze kulichangia na kutusaidia katika hilo. Na nafikiri yanatosha. Mheshimiwa Rais, nilipokosea naomba unisamehe na wote mnisamehe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.